Hawakukuwa jana akiwa mpata neema kufika leo. Barikiwe sana. Iko sasa sura zilizo zinafika leo, iko ndio za kesho. Nilikwambia ukifuata mafundisho natakiwa kufuata mwanzo mpaka mwisho. Unaenda unafuata kwa faida yako. Mungu akipenda mtu anamtumiaka neno imsaidie. Zaburi inasema na wakamuita Bwana naye akatuma neno, nalo neno likawaponya. Bwana akubariki sana. Acha nifanye revision kidogo juu ya jana. Leo tutasoma andiko ya mrefu sana. Pastor ndio utasoma, usishimame hata utaika, tutajifunza point kwa point. Tena unasoma unanipokeza, mimi nafasiria. Sema amen. Sijui kama tunaweza anza. Jana tuliongea kama mhubiri aliona kitu kimoya na akasema ni balaa, na ile balaa alisema anaiona iko chini ya jua na inawalemea watu wengi kwa uzito. Nikaanza kuambia kama roho ya kimaskini ni roho yenye iko na uzito, hauwezi ifai hivi kisi unafungula drape kisha unatoka, haiko ya kufa kisi unafunula blanketi yako hivi na unalamuka. Inalemea watu kwa uzito sana. So sifikiri ni kitu kidogo, kichukulia kawaida, miaka itaenda na utabakia vile, na unaweza kia kufa vile, na unaacha watoto nao wako pale pale. Lakini mimi najua halije bure neno la Bwana. Vile Isaya 55 anasema ukwe parmi wenye hii neno inakuia kwa jina la Yesu. Na mhubiri akasema ile balaa yaliona kudunia ni kuona mtu mwenye alikirimiwa na Mungu mali, heshima na utajiri. Akasema Mungu akavitia mnafsi yake, lakini ule mtu hayawahi ishi vile vitu vya Mungu alimsemea atampata na ataishi. Pale ndio nilikwambia tupande mkiroho. Usikuwa wazia kama vita ya kiroho ni vita ya kidogo. Sasa kuna mtu anasema kama Mungu hawezi sema nilunge kisha mimi nashindwa lunga. Nikakufundisha jana kama Mungu hakuna kikinaweza mzuia sikupe, lakini wewe uko na vinaweza kuzuia kupokea. Vita ya kiroho iko, c'est pas pour rien. Biblia ikatuambia tuvae silaha zote, maana walijua tuko mnini, tuko mvita. So pole kwa wale watu wenye wanakunja mikono, anasema tu kama Mungu alisemaka vitakuwaka na kaa kupangaka na havitakuwaka. Mungu alipangaka mema tangu zamani, akasema nilikuwazia mema, na akasema yote imekwisha Goligota, me haiyaishaka. C'est pourquoi mnapaswa panda mkiro kuinterprete vizuri parole. Yesu alisema yote nafanya nini? Eske liisha? Kwa sababu kenye Yesu alikia saidia kudunia ni laana ya Adamu. Na siku Adamu alifanya zambi, kulikuwa problem mbili ziliingia kudunia. Ya kwanza walimwambia kufa inaingia juu yako. Sasa malgré Yesu alileta solution ya dossier ya Adamu na akasema yote inakwisha, watu hawakufake tena. Ile siku ndio siku Mungu alisemaka mwanamke atazaa kwa machungu. Okay, Yesu akakia sema yote inakwisha. Hivi mama mungali nazala kwa uchungu? Haikuishaka. Ile siku Adamu alifanya makosa, ndio siku alisema utakula kwa jasho, na Yesu akakia akasema yote banaume mungali mnapata kwa jasho. Sa msalaba ilimaliza. Pour dire que langage ya Goligota ni ingine maneno tofauti na unawazia. Mhubiri anakuambia nimeshangala Kuona mtu mwaliyepewa na Mungu mali, heshima na utajiri, na Mungu akaviweka ndani ya nafsi yake, lakini hajawahi ishi hata nusu. Juu jue kama Mungu alivikupatiaka, nilikwambia Mungu alisema alivitia ndani ya nafsi yako. Sikiliza sana, ndani yako kuna mzigo gani? Na kwa mtu vyenye anasikiaka ndani haiko ndio vya anaishi nje. Usishangale kuko mtu mwenye yuko mwi mienzi na yuko na amani, na nendaka nasema omwe nijikufilia yangu hapa bara ya kurudia Kongo. Usimshangale, ni yeye. Lakini kuko mtu mwingine mwenye hana amani. Kwa nini? Sababu ndani yako kuna kitu, na vile vya Mungu alikuwekeaka ndani ndio vinaendaka na kuima kutosheka na mambo madogo. Sema amen akatuko na wewe. Sasa usitake shie wote tukufanane. Usangetosheka na ile watu navo. Wewe tosheka. Shia hatuyatosheka. Tunategemea kuona makanisa kubwa sana, sababu ni mzigo Mungu ametuibisha ndani ya mioyo. Na jana nikakwambia kama probleme ya kabambi, kama Mungu alikupatiaka vitu mnafsi yako, le sérieux problème c'est ton entourage. Shida ni beba na kuzunguka, wanaweza kuwa basikuelewe. Et puis mimi nataka nikufundishe kitu kimoja. Mungu akiona unachelewa na ulishaelewa viliko mwe, anashanjaka beba na kuzunguruka, anakuletea wengine. Yaani anabadilishaka kabisa. Akiona huyu mtu anachelewa, japo ameelewa, lakini hawa watu hawamuelewi, anabadilisha. Kitu cha pili ni hiki. Mungu akiona anakupa maono, wewe unashindwa elewa. Oh, ça c'est très profond. Mungu atupatie vitu juu ya faida yetu. Hata ile maisha uko unatafuta iko juu ya tumbo yako, juu tumbo yako wewe peke yako ikushinde. Uko muhamali zake na bule moja. Uko tafuta nini? Usione mtu anauza gari ukafikiri ni yake. Mwile gari muko lift yako. Tunatafutaka pesa juu ya batapita kwa manyumba yetu. Mtu apite kwako akule. Mgeni alale bien. Uweze kumrudisha, kumlipia nauli. Seke byote byoko natafuta ni juu kuko bebatabibenefisiaka. Na Mungu akikosa peuple bénéficiaire hawezi kukubariki eno. Donc soko naambia Mungu nipe mamilioni, yanakuuliza watakaozifaidi ni wanani? Akiwakosa hakupe. Si mnakumbuka ile siku shetani anaambia Yesu geuza hili jiwe ikuwe mkate, lakini Yesu yeye pekee ndio mkate wa uzima. So akasema ni mzuri, lakini banani watavikula? Paske mimi peke ni mkate, mimi sina shida na mkate. Hivi tu hakuna peuple bénéficiaire, Yesu hakufanya. Mais Yesu anaacha ile ile proposition na ile ile milieu désert, anaorganize mkutano mu ile ile jangwa siku tatu. Kisha Petro akamwambia watu wana njaa, akasema kwa sababu wakukula viko, basi mulete mikate tano nifanye kitu. Tunaacha pamoja deja auko hata oh, sikisa mwambie lamuka, tushakuacha. So kama Mungu alinipa upako, alijua wewe ndio utaifaidia. Kama Mungu alikupa karama, alijua wale ndio wataifaidi. Ndio maana akasema usiwashe taa alafu kaiweka chini ya meza, haiwezekani. Ndio maana Mungu akikupatia, manake anajua kuna watu watakao faidi. Sasa mzee, mimi nataka nikufundishe kitu moja hivi, sawa eh? Sasa viko hivi, Mungu akitia muweye maono, anajua kuko wataifaidia. Me akikukutana wewe uko sinzia, hata uwa batwe wanapaswa bénéficier juu ya distraction yako.
Atakachokifanya atakunyang'anya maono, ataipatia mwaiko shamba. Angalia tu ile siku ulikuwa nawaza kutia kabutike fasi fulani ukapuuzia. Chungulia leo ile butike ishakuwa pale. Maana Mungu alitafuta kwambia nini? Kartie mzima sitaiua juu ya uvivu yako, sababu wewe ulishindwa elewa na kuacha na hamisha maono kwa mtu mwingine. Ndio maana pole kwa watu wenye vipawa kisha wanavilalisha. Mungu kukunyang'anya ni fasta, wala akakuacha wewe akapatia mwingine, sababu lazima watu wapone kukupitia, lakini uko busy hauelewe, anakuacha. Leo Mungu akupatie franga zenye atanyang'anya wengine, wewe usifanyie kazi mayatima na wajane, wakule kupitia mkono wako, sema amina.